Tukiwa ni jeshi la polisi kwa ujumla, lakini pia tumeungana na wenzetu kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbeya, akiwemo katibu tawala wa Mbeya ambaye amemwakilisha mkuu wa wilaya ya Mbeya, lakini pia tulikuwa na madiwani wote wa wilaya hii ya Mbeya mjini, yani Mbeya jiji kwa maana yake, madiwani wote pamoja na watendaji wa kata wote, na lengo kubwa kabisa ni kutekeleza maelekezo ya afande mkuu wa jeshi la polisi nchini Afande Simon Nyakoro Sirro, ambaye alielekeza kwamba tupeleke askari sasa wakafanye kazi kwenye kata, kwenye zile level za kata. Tumeona kabisa matukio yanayojitokeza kwenye maeneo yetu ya migogoro mingi yanasababisha vifo, watu wanajinyonga, mauaji ya ajabu ajabu yasiyokuwa na tija. Dawa yake mojawapo katika mkoa wetu ambayo kuyamaliza ni kwa ajili ya kushirikisha jamii sasa kwenye kupambana nayo, vikao na viongozi mbalimbali wa kimila, lakini vikao na viongozi wa dini, ili hawa waweze kwenda na wananchi wakawaelimisha wananchi. Kuna vitu ambavyo wananchi wanahemka sana ambavyo havina sababu. Wale wenzetu madiwani wasione tunapeleka polisi wakawanyang'anye wale madaraka yao au wakawadharau wao ndio wakubwa. Hapana. Mimi nimewapeleka mapolisi kama wadau wakafanye kazi ofisi za kata, washirikiane na mtendaji wa kata. Polisi anakuwa ni katibu kwenye ile kamati ya usalama ya kata, lakini sambamba na hilo, zaidi ya kuwa katibu, yeye ndio mtaalamu wa kwenda kufundisha masuala yote ya usalama kwenye ile kata. Kwa hiyo nisije nikasikia polisi amekwenda kule halafu bado kuna matishio ya amani kwenye hizo kata. Sintamuelewa. Polisi kule ataenda kuanzia asubuhi masaa 24, polisi katani ni kwake, ajue kinachoendelea kwenye kata yake. Hii naamini itatuletea matokeo chanya. Tunataka tupate taarifa, shida iko wapi, tuweze kwenda. Hata zile disaster za kawaida kwenye kipindi cha mvua tumewaeleza pia waangalie tahadhari, wachunge watoto, waangalie watoto wasije kaingia kwenye mito, wasiwatume kwenda kuchota maji kwenye mito, watoto wakadumbukia kwenye mito. Tumewaambia. Lakini pia tumewaelekeza kipindi cha mvua kinachokwenda kama hichi, machimboni wanakochimba na kwenyewe sehemu za machimboni kama chui, wachukue tahadhari pia, kwa sababu kuna wengine wanadumbukia kwenye yale mashimo. Kwa hiyo mimi naamini kupeleka polisi kata, mimi naamini wale ndio wataalamu wa swala la usalama kwenye kata, na vikao vya mara kwa mara vitakuwa vinafanyika. Kesi kama hizi za kubaka, za kulawitiana, whatever, zitakwisha kwa kiasi kikubwa. Naamini mwisho wa siku hata mauaji yanayoendelea kutokea kwenye eneo letu yatakuwa historia.
Kwanza kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni amiri jeshi wetu mkuu kwa kuona hili jambo la kutuletea askari ambao watasaidiana nasi katika swala la zima la ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu linatekelezwa. Kwa sababu kwa kutuletea hawa askari ambao ni wakaguzi wasaidizi kwenye kata zetu, tunaamini kabisa litaenda kuleta mafanikio makubwa hasa katika swala la ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu, kwa kushirikiana na watendaji wa kata, lakini kwa kushirikiana pia na waheshimiwa madiwani na jamii nzima iliyopo katika kata husika. Hii ni dhana nzima ya kusogeza huduma ya utoaji wa haki, lakini ushughulikiaji wa kero za wananchi katika kata. Zamani tulitegemea, tulikuwa tunaona watu wengi wanakuja kwenye ofisi za maafisa tarafa, ofisi za wakuu wa wilaya, mpaka ofisi za wakuu wa mikoa. Na inawezekana jambo wanalolileta, wanaleta jambo ambalo lingeweza kutafutiwa ufumbuzi kwenye kata husika kwa kutumia hawa wataalamu ambao wako huko wakiwemo askari wetu. Kwa hiyo hili ni jambo jema. Sisi kama wilaya ya Mbeya tunawapokea kwa mikono miwili na tunahakikisha tutawapa ushirikiano wa kutosha. Lakini pia tunaomba mkurugenzi wetu wa jiji aweze kuhakikisha kwamba kwenye kata zetu hawa askari wanapatiwa ofisi, wanapatiwa mahali pazuri pa kufanyia kazi pamoja na wataalamu wote. Lakini pia nimeelekeza wawe sehemu ya vikao vyote vinavyofanyika katika kata husika. Kwa mfano, vikao vyote vya kamati ya maendeleo ya kata, basi na wao waweze kushiriki ili basi waweze kutoa ushauri pengine na kuhakikisha wanasimamia. Lakini pia katika swala la ulinzi na usalama watashirikiana na watendaji wao wa kata ambao kiuhalisia ndio wenye viti wa kamati za ulinzi kwenye kata. Wao ni makatibu, basi tunaamini kwamba watashirikiana vizuri kuhakikisha kwamba mambo yote yanayohusiana na usalama basi yanatekelezwa au yanatafutiwa ufumbuzi ipasavyo.
Kwa kweli sisi kama madiwani tumekipokea kwa furaha kubwa hiki kikao. Kikao hiki ni muhimu sana na ni kimefanya ushirikishwaji kati ya watendaji, sisi madiwani na wasaidizi wa polisi kwenye kata zetu.
Kwa kweli ni jambo jema, tunaona jambo hili sasa linaenda kutufanya tufanye kazi kwa ushirikiano mkubwa, na tutakapofanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, manake tutakwenda kumaliza au kupunguza kwa asilimia kubwa uhalifu unaotokea katika maeneo yetu, yani kata zetu. Kwa upande wetu wa madiwani, sisi ndio tunaokaa jirani zaidi na wananchi. Tuko nao kila siku, tunaamka nao, tumo nao ndani mwetu. Kwa hiyo kwa ushirikishwaji huu sasa tunaenda kumaliza hili tatizo, sababu najua nikimuibua mhalifu au akitokea mhalifu kule, tukishirikiana na hawa wenzetu wakaguzi polisi kata na watendaji na sisi, basi tunaweza tukalitatua lile jambo na tukakomesha masuala ya uhalifu.
Napenda kumshukuru na kumpongeza sana Afande RPC kwa kikao hiki cha leo, kwa sababu kimeonyesha jinsi anavyohitaji mashirikiano baina ya watawala na watendaji. Hatujawahi hata siku moja kukaa kikao cha watendaji sisi kama maafisa watendaji ambao ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu na waheshimiwa madiwani. Lakini ushirikishwaji huu kwa vyovyote vile ndio chachu au ndio dawa, ndio mwarobaini wa kumaliza changamoto za uhalifu kwenye mitaa yetu, kwa sababu mheshimiwa diwani ni mwenyekiti, afisa mtendaji ni katibu kwenye kamati za maendeleo za kata. Kwa hiyo tunapopata ushirikiano wa kuangalia namna gani tunaweza kumaliza matukio yetu ya kihalifu kwenye maeneo yetu kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani na hawa polisi kata wetu ambao wamekuja, kwa kweli kuna jambo limenifurahisha sana, na niseme kabisa kwa niaba ya maafisa watendaji wote wa halmashauri ya jiji la Mbeya, napongeza sana hatua iliyofikia sasa hivi ya kupata mapolisi kata kwenye maeneo yetu na ambao tumeshaagizwa tuwatafutie ofisi. Kwa hiyo nina uhakika changamoto zote za kihalifu tunaenda kuzitatua, kama si kuzimaliza tutazipunguza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini naomba nitoe ahadi kwa niaba ya maafisa watendaji wote wa halmashauri ya jiji la Mbeya, tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kwa hawa maafisa wetu wa polisi mliotupa kwenye kata zetu. Tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kwa kamanda wetu wa RPC na mapolisi wote na vyombo vyote vya dola kuhakikisha uhalifu wote mdogo mdogo ulipo kwenye maeneo yetu tunaumaliza. Ni matatizo makubwa tu ambayo yatahitaji pengine yaende kwenye ngazi nyingine za jeshi la polisi kwa kushirikiana na hawa wote.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.